Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Lukamba pamoja na Shumimi bwana. Unajua bwana, nanili Shumimi hapa jujuzi alifanyiwa interview pale Wasafi, akasema bwana Lukamba ampatie tu talaka kwa sababu amechoka.
Ya, alifanywa interview. Maana amechoka.
Lukamba atoi matumizi, mtoto ni atoi matumizi, katelekeza familia. Sasa hivi Lukamba yuko busy na mke mdogo.
Na mke mdogo ambao ni Sesi.
Unajua mambo ya mke mkubwa na mke mdogo haya, hadi una akili kuyaendesha.
Sana
Unaona watu wanavyowasumbua.
mno yani, kwa sababu Queen Darleen naye maneno ni mengi sana.
Umeona Queen Darleen pale, umeona Esma hadi ameachana.
Kwa maana yake mambo ya ukewenza ni changamoto. Nani nilikuwa nilimwona nani alikuwa Mbalulu anasema kwamba hivi, natamani nimjue na mimi mke mwenzangu ili tu tunachambana, maana Queen Darleen unachamba sana mpaka mke mkubwa kaishiwa pozi, hana nguvu, hawezi hata kukujibu. Kwa mambo ya ukewenza ni changamoto. Lakini Shumimi pia ashawahi kusema kwamba mimi mke mkuu, yaani kwamba sema tui la kwanza la nazi ndo tui la pili huwa ni maji.
La nazi ndio tui,
Umeona, kwa maana yake alikuwa anajivunia kwa mke wa kwanza, lakini sasa hivi tena kamemzidi nguvu.
lakini kwa amemzidi nguvu
Sasa hivi tena anakuja kusema kwamba anahitaji, ametelekezwa, anahitaji talaka, maana yake anahitaji waachane.
ametelekezwa. Sasa baada ya huyu Shumimi kuongea hivyo, mke mkubwa wa Lukamba, Lukamba akaja akaandika kwamba mwanamke mwenye stara na wa kumwogopa Mungu hawezi toa dhaifu la mme wake mbele ya kadamnasi, na wala hakuna mtu aliyetelekeza familia. Hivi mtu unatelekezwaje na miwani umevaa, kapendeza jamani, na mtoto anasoma shule iko poa. Hebu kweni na akili basi.
Da.
Kwa mtu akivaa miwani ni ishara tosha kwamba hajatelekezwa. Mbona Lukamba leo pointi zake kidogo zinayumba?
Lukamba ameongea pointi moja wiki sana, yaani pointi ya kitoto kwamba na miwani kavaa, ai jamani.
Eh? Kwamba ete mtu anatelekezaje na miwani umevaa? Kwa mtu ambaye amevaa miwani yote akawatelekezwa.
Maana yake anakuwa hajatelekezwa. Kama ameonekana mji umeonekana umetoa pointi ambayo sio, haina nguvu.
Lakini anasema kwamba kitu ambacho nimemwelewa Lukamba, haya mengine yote design kama kachapia tu utani, lakini anasema kwamba mwanamke mwenye stara na wa kumuogopa Mungu huwezi kutoa dhaifu la mume wako mbele ya kadamnasi.
Kweli.
True.
Point. Yaani mwanamke kama mwanamke tu unajielewa kwamba yule ni mume wangu. Hawezi kutoa vile vya ndani hata kama umeshaachana, kutoa yale ya ndani na kuyapeka nje.
Hata kama mshaachana.
Ndio maana hata Shilole kipindi anaongea Uchebe wakamwambia huna stara, mwanamke gani unaweza kutoa mazifu ya nani ya mume wako? Je, naye akisema anza kutoa ya kwake ya kuhusiana na wewe ulikuwa unafanya nini vitu vya ovyo ovyo itakuwaje? Kwa mwanamke atakuwa mheshimu nani? Mmeo. Acha kutoa siri za ndani unazileta sisi huku au tufuatishe kitu chochote unajaibisha wewe.
Si tuachekelea tu.
Sisi tunacheka. Yaani yule wewe ndio unasema kumbe kwaga hivi, kumbe ilikuwa hivi. Maana yake wewe unakuja wewe leta taarifa na unakuja unaonekana huyo hamna kabisa, huyo ovyo kabisa, huyo hamna kitu huyo.
Wahovyo.
Kwa ndio hivyo mwanamke mwenye stara atakuwa afu na hofu ya Mungu, inabidi mheshimu mume wako. Huyo alikuwa ni Lukamba.
Lukamba anambia Shumimi kwamba bwana umekosea.
Anamwambia mke wake. Okay.
Au baada ya kuona labda mke mkubwa alipata wivu baada ya kuona mke mdogo kafunguliwa bonge la duka.
Milioni ngapi hizi? Si milioni 9, 11, 19, Tayari sana.
Alisema alitoa milioni 19. Bonge la duka.
Bonge la shop. La fashion.
Mpaka Juma Lokole akasema Lukamba amepata wapi hiyo hela milioni 19?
Hiyo hela kaitoa wapi? Kwa hatujui, lakini ya ndani zaidi hatuwezi kujua, lakini mwanamke ndo kafikia point na anahitaji talaka. Da, tayari sana.
Lakini jujuzi hapa Nalisa alisema, Lukamba alisema kwamba arusha video anahesabu mahela mengi. Hapa akasema mchagulieni bi mkubwa eneo.
Chagulieni bi mkubwa eneo la biashara. Huenda alikuwa anatishia hivyo hela zikufika ndugu yangu. Huenda ndo hicho hicho sababu ilikuwa ni sababu imechochea mwanamke kuchukua maamuzi kama haya ya kusema mimi basi mimi nataka niondoke.
Mke wako kabisa, mke wako kabisa. Ila I don't know. Lakini yote na yote tuendelea kusikilizia kwa sababu WCB mara si unaona tena mke wa Laizer naye alikuwa alisema naomba talaka yangu.
Uone itafikia wapi. Naye kwa nataka kwenda, nataka talaka yangu, umenifinya, si umefanyaje,
Lakini mwisho wa siku akafanya interview akasema ilikuwa ni bahati mbaya tu, ni hasira.
bahati mbaya tu ni masila, si nafanyeje. Na aliingia ile aliweza kupost ile ask me a question. Akawa anaulizwa vipi alikupiga, sema tulipigana, na vipi mbona ulikuwa unaomba talaka kwa ghafla hivyo, akasema tunapitiwaga tu mara moja moja. Kwa hiyo maana yake ni kupaniki. Huenda naye pia atakaa, atashauriwa, ataambiwa sasa umekosea sana, kwa sababu kuna mashoga zake.
Ndio hapo unakuja kusema kwamba unatakiwa uwe na marafiki, wale marafiki wa kukushauri kwenye vitu kama hivi. Lakini ukiwa na marafiki ambao ni mashambenga na wenyewe wanakuchochea kweli kabisa, ondoka, lakini kwa kaa, tulia, ongea na mume wako, kama nakudumia kaa, kwa sababu hamna tatizo. Lakini ukiwa na marafiki wale wa hivi, mbona unaondoka siku hiyo hiyo?
Vichwa kucharuka, vichwa vya kuku.
Yani wale yani mbona mimi nilimwacha? Unasema nenda mishe zangu. Wewe ogopa sana.
Ile ni ndoa.
Ile ni ndoa, unaweza kumwacha afu ndo mwenzenu akazalilika sasa. Mlikuwa mnategemea Shumimi alikuwa na biashara yake akawa na biashara tena.
Haolewi tena.
Shumimi alikuwa na mchongo yake, michongo haipatikani kwa sababu hawapatikani tena.
Alikuwa na mwanaume, wanaume hawapatikani tena. Wako wa kugusa na kuondoka.
Unajua mwanamke ukiwa umeshaolewa na unajulikana kwa watu, sawa unaweza kupatikana, lakini wale watumiaji sio waoaji. Kwa hiyo utakuwa uwe makini sana ukiwa kwenye ndoa.
Sio tu kuvunja ndoa ni kitu rahisi sana.
Sana.
Kupata ndoa sasa.
Kupata ndoa ndo changamoto sana.
Sasa hiyo wanaume hatuowi.
Siku hizi mtu ukishapata tu ukawa una shida naye, unampata,
Kamaliza hamu yako.
unapita hivi. Kwa hiyo unabaki wewe unabaki na maumivu, mimi nishapita hivi. Kwa hiyo vipi unakuja tena nije wapi? Mimi nishaoa. Kwa hiyo ndo hivyo, inabidi usisikilize maneno ya watu.
Ya fanya kile ambacho nakiona wewe bora.
Sure.
Fanya kile ambacho nakiona bora. Lakini japokuwa malalamiko ya Shumimi na Lukamba ilianzaga zamani na kuleta mpaka ugomvi na nini.
Kabisa. Alikuwa
Mke wa pili mwanangu, haya masuala ya kuoa mke wa pili ni moto.
Maanake unajua sometimes inaweza ikawa mwanamke ndo chachu ya mwanaume kumfanya awe mke wa pili.
Nakubali.
Kwa sababu mwanamke kama unaweza kuwa unaonyesha ile true love kwa mume wako, unaonyesha upendo wa hali ya juu, unamjali, unamkea. Sasa kama unaweza kuwa unafikiria mambo ya kuwa mwanamke mwingine, ila kama unamvuruga, anachokitaka hapati, amani ndani haimo, unaweza kufikiri kwa nini nisiwe mwanamke mwingine wakati naweza kufanya kitu kama hiki.
Sio ila mingine una tamaa tu.
Mwingine waga ni tamaa tu. Ya kuwa mwanamke wa pili kwamba na mimi niongeze mke wa pili.
Au watatu kama msifu.
Sometime inawezekana ni tamaa au wanawake zako wanakuvuruga. Vyote vinawezekana.
Unaona kuna ka mwanamke kingine ago unajuana nako tu unafahamiana nako ila kapole kastaarabu kanini. Kake ndani aka.
Mbona huyu, mbona mstaarabu kuliko huyo mke wangu, alafu mzuri, kwani anakosa nini huyo? Kwa hiyo vitu kama hivyo bana vinatokea kwenye ndoa. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini wanandoa sana.
Unatakiwa kuwa makini sana. Sasa Lukamba bwana, baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kama Lukamba ungekubali kuyasuluhisha ndani yangefikaje mitandaoni, lakini upo bize na mifupa wake.
Hawa watu wana mambo.
Kama Lukamba
Angekubali kusuluhisha ndani kwa ndani akaishia kule, maanake asingefika huku, lakini yuko busy na sisi.
kuyasuluhisha. Au yameongeza kwamba wanawake tujifunze sana kwa haya ya wenzetu. Kwamba tujifunze sana kupitia kwa haya ya wenzetu. Yaani mimi nikipata mwanaume na naanza hela kwamba
Nawaza hela una
naanze hela, mimi nitaziba nikijenga kwetu, siku akinifanyia hivi nadai talaka. He, itakuwaje? Tumeanza sote chini, leo hii anafurahia na mwingine, haiwezekani. Okay, huyu hapa anasema kwamba yeye akipata mwanaume tu anaanza kujenga kwanza kwao, siku akivurugwa tu anaomba talaka.
anaanza na hela, anaondoka talaka.
Eti itakuwaje bwana, mimi nimeanza naye chini alafu leo aje ale fulani mwingine.
Na mtu mwingine.
Sasa ukishagundulika
Ni hata lakini wanawake wengi wako hivyo ndugu yangu, wanajenga wengi sana.
wanajenga kwao,
Yaani unampa 50,000 hapa, alafu anakwambia imeisha baada ya siku ngapi, kumbe 30,000 katuma sehemu, katuma au katunza.
wanatunza.
Mwisho wa siku inafika mwisho mwaka unakata, ameshafikisha hata milioni kadhaa, hata milioni moja.
Wanawake ni ubanizi, hata hizi 200 200 za sokoni hizi.
Anaweka kwamba hii nikitunza elfu moja moja hii au 500 500 kwa wiki itakuwa ni 3,500. Kwa maana yake kwa hiyo inakuwa ni hesabu target ameshaipanga toka zamani. Mwisho wa siku anakuja unamfukuza, anaenda kufungua biashara yake, anakuwa na bonge la shop. Unaanza kushangaa, siku ile mtoka bila kitu kwangu, kumbe alikuwa anatunza hela. Ndio wanawake hivyo.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.